Inakuwaje mwana Gossip Table? Karibu sana kwenye Gossip Table. Hii hapa ni 69 Media. Mimi naitwa Double 13.
Ah, it's a girl Sami baby.
Yeah? Double 13 13, whatever you want to call it, you can call it, no?
Nimezoea ile 13. Anaitwa Ali. Ah, mtoto wa mama Adabu.
Eti Ali.
We Ali we.
Bwana, Gossip Table bwana ni ya moto sana.
Yeah.
Tuko na story ambayo inamhusu mrembo.
Yep.
She's cute. Wanaosema sio mrembo watajua wao, lakini mimi namuita ni mrembo ambaye alipata nafasi ya kuonekana kwenye video ya mwanamuziki mkubwa Afrika.
Ni mrembo. Ah. Mm. Kitu ambacho watu hawakutarajia.
Na sio kitu rahisi kwanza.
Sio kitu chepesi.
Yani wewe kutokea tu kwenye video ya Diamond Platnumz ni issue kubwa.
Mm. Kabisa.
Watu wengi ambao, yani angalia sa blessing ambayo jamaa yuko nayo. Yani ukipata nafasi ya kuonekana kwenye video yake, wewe umeondoka.
Mm. Tayari yani umechanja mbuga.
Umeondoka. Yani ni wewe tu na jinsi gani unaweza ukaplay part yako na maisha ya umaarufu.
Mm. Okay.
Yani umeondoka. Sasa tuko na story inamuhusu Zuwena.
Yatapita kuna mwisho, iko siku utasahau.
Umeakanyaga. Zuwena.
Ah.
Ah! Wana gossip kakanyaga.
Unajua kwa nini menini vile? Unajua kwa nini menini hivyo? Kwa sababu nilivyokuwa nasikiliza, sawa, alafu kwenye maongezi nadhani kitu kama hicho alisema kwamba yatapita, kuna wakati sijui imegusa historia ya maisha yake.
Yeah.
Sasa ndio maana nimejikuta naimba hicho kitu. Yes, sababu alizungumza kwamba wimbo yatapita.
Au wewe umemkalii Rara. Rara amekaa kwenye akili yako wewe.
Rara.
Ah. Ni wewe na Rara. Haya bwana, si unamtabiria mema huyo Rara. Maana Sami anamtabiria mema sana kwa Diamond huyu dada.
Haya.
Sio kwa nini? Ana kitu gani?
Kwa kweli
Unamtabiria sana mema huyu dada kwa Diamond.
ana deserve. Yeah, she deserve better.
She's fine. Yeah.
Yes. Hivi Zuwena aliimbiwaje?
Okay. Zuwena siku hizi anabandika kope.
Ah, Zuwena siku hizi amekuwa cha wote au sio hivyo?
Zuwena. Sasa sijui nini nini yabandika mbui.
Ah. Anajiita Beyonce. Ah, okay, sawa. Sema Zuwena wa mle na sasa hivi ni tofauti. Zuwena kanenepa mpaka watu wakasema ah, kweli Diamond kafanya kazi.
Zuwena kajipata. Zuwena amejipata mno, yani sana. Kwanza kanenepa. Tofauti na Zuwena yule. Yani Zuwena yule sasa hivi ukisema mrudishe kule.
Sasa alivyonenepa vile alivyomchora ile tattoo Diamond, si ndio Diamond kazini naye kupanuka kwenye ile tattoo.
Diamond kaonekana na mashavu, amekuwa kama AY.
Amekuwa kama nani?
Kama mimi yani.
Au sasa kama AY. Au
Hilo AY.
usema kama AY. Kwa hiyo AY ana mashavu.
AY unajua nani? Ali Yasini unamjua?
AY ana mashavu.
Ali Yasini AY wa Vikindu.
Huyu huyu unayemjua aliimba yule.
So huyu AY wa Vikindu.
Ah, we umeakanyaga. Bwana Diamond amekuwa na mashavu kwenye ile tattoo ya Zuwena kama AY. AY huyu anayegombania tuzo ya Grammy. AY huyu
Hamna bwana, Ali Yasini wa Vikindu.
kwa ana mashavu.
Na ana mashavu kama mimi.
Ali.
Anaitwa Ali Yasini wa Vikindu. Sasa huyu Zuwena ambaye aliimbiwa kwenye wimbo wa Zuwena ambao aliimba Diamond, amejitokeza kwenye moja ya interviews akizungumza juu ya hali nzima anayoipitia sasa hivi.
Mm.
Zuwena bana anapitia mengi kwenye maisha yake. Kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yake, masuala mazima ya kiuchumi, masuala mazima ya fedha, shule, watoto, nini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo karudi tena kwa Diamond.
Unajua kuna wakati watu wanafikiri ukiwa karibu na watu wakubwa ama watu waliojipata ama ukifanya nao kazi na wewe utakuwa ndio njia yako ya kuzidi kufanikiwa. Kwa sababu kuna wakati pia pesa unazopata kwa muda ule huenda zikawa sio pesa za mwendelezo wa kuendelea kutengeneza majambo yako, zikaisha muda huo.
Yeah.
Japo kipindi kile Zuwena alipomaliza kufanya ile video alizungumza mengi sana kutokana pia na kiasi ambacho alilipwa. Alitupiga sana juu juu Zuwena.
Alisema vitu vingi sana.
Alisema vitu vingi sana na watu wakahisi huyu hata kuja kufulia, hata kuja kuhangaika.
Nipo hela nyingi na nini.
Kwa hiyo kuna wakati pia mimi niseme kitu kimoja. Ashakum sio matusi. Kuna wakati pia kauli oga zinaponza. Mm.
Kwa makauli yake ambayo aliongea mara ya kwanza ndio imemponza leo.
Huenda watu wakazungumza mengi kwamba huyu si alikuwa hivi, sababu tayari washazungumza mengi watu. Mimi kuna kauli kama mbili nimekutana nazo, huyu alikuwa anajitapa, alipwa pesa nyingi sana, kimemfika wapi, imekuwaje? Huwezi jua pia mtu anapitia situation gani. Kwa hiyo mimi nanukuu kutokana na kile ambacho nimekutana nacho huko watu wanavyozungumza.
Yeah, huwezi.
Kwa hiyo kuna wakati pia tuachege ile maisha ya show off.
Tukubaliane na uhalisia wa maisha yetu.
Na uhalisia. Kwa sababu unapofikia hatua ya wewe kukwama, watu saa zingine watu wasikusaidie, wakajua wewe bado unazo, wakahisi labda unawaigizia.
Mambo mengi na nini.
Tunarudi sasa kwenye story.
Sawa. Sasa huyu Zuwena bana ambaye unajua ulichoongea Sami hapa, mimi pia nimekifikiria.
Yeah.
Unajua wasanii wengi, Zuwena ukiachana na masuala ya video vixen pia anaigiza.
Yeah, anaigiza.
Namuona akiwa anaigiza kwenye baadhi ya series za YouTube. Hivi karibuni kama una simu hapo ukiangalia post yake ya mwisho kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao sasa hivi ana numbers. Unajua sasa hivi kwenye Instagram account yako au page ukiwa na watu kuanzia laki na kuendelea, maana yake wewe una fans wengi wanakufuatilia, una numbers.
Okay. Yes.
Zuwena ni mmoja wapo. Na hizi namba amezipata kupitia kwa nani? Kwa Diamond. Kiasi cha kwamba yeye anakuwa sasa hivi anatumika kama influencer makampuni.
Yeah.
Na kwenye bio yake kaandika yeye ni brand influencer Tanzania, Kenya na Uganda, maana East Africa, nchi ambazo zinazungumza Kiswahili.
Yeah. Nimeona, of course.
Sijui umenielewa eh? Sasa tayari Diamond alishakutengenezea wewe njia. Kwanza akakuweka kwenye video. Yeye ni msanii ambaye anafuatiliwa Afrika na nje ya mipaka ya bara la Afrika. Kakuweka kwenye video yake. Video imetazamwa sana. Kwenye video watu wamekuongelea, huyu Zuwena nani jamani?
Sana.
Mbona tujai kumuona? Huyu mdada tayari yeye kameshakupa jina, umeonekana.
Yeah, of course.
Baada ya kuonekana pale, amekupa na hela ya kuonekana kwenye video, biashara.
Biashara tayari.
Yaani Diamond kashamalizana na wewe. Kashakupa maarufu, kakupa na pesa, kamalizana na wewe. Sasa kama mtu alishakupatia hivyo vyote, ukirudi kumwomba msaada akikunyima, ana haki ya kukunyima.
Na si umesikia hata maelezo yake, sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza.
Yaani mtu ana haki ya kukunyima kabisa, kwa sababu unaonekana wewe ni ponda mali. Unajua ponda mali?
Najua. Ile si ile kula maisha ponda mali kufa kwaja.
Ponda mali kufa kwaje. Sasa hiyo ndo haitakiwi kwa sababu wewe ulishatengenezewa maarufu.
Hiyo pia ni kujibweteka.
Kwa nini kwanza?
Kwa nini yani? Unadhani kwa mara ya pili tena atasaidia?
Kwanza Zuwena yupo kwenye masuala mazima ya kampeni za vyama.
Okay. Ah, naye yupo.
Chama fulani.
Ah, sio kile.
Achana hiki ambacho.
Ah, kingine. Au kile.
Acha hiki ambacho wasanii wengi ham sio.
Ah, sio.
Sio hiki ham yelele mama sio.
Kwa hiyo yupo kingine.
Kile.
Kile kile.
Kile.
Ah, kaupiga mwingi Zuwena, kumbe yuko kule.
Yupo kule kwenye ubwabwa.
Ah, ubwabwa, sawa.
Ubwabwa.
Anapenda ubwabwa huyu.
Yupo kule kwenye ubwabwa. Nimeona kuna sehemu kaenda kutumbuiza.
Ah, okay. Ah, kumbe kwao anakupo kule, kwao kule yule ndio msanii wao kule.
Sababu Zuwena pia
Yuko peke yake msanii.
Wale bwana wale wanathamini sana underground, sio kwa nini?
Si unaangalia na ukubwa wa chama pia.
Hamna. Kwa sababu mimi kuna jamaa
Msanii unamaliza zako perform pale juu, umemuita mgombea urais pale kumwombea kura, posho yako ubwabwa. Pitia pale ukale ubwabwa wako na maharage sepa.
Mimi kuna watu sasa nawafahamu wako mtaani kwetu wanaimba singeli. Of course ni ma underground.
Ndio wapo huko pia.
Wameimba nyimbo ya wameimba nyimbo ya chama.
Ah, chama hicho ambacho Zuwena pia yupo.
Cha ubwabwa.
Kumbe wako wengi. Hasa kule walipi mpaka anakuja kuomba msaada kwa Simba.
Ndo sijajua kule sina. Sasa inategemea huwezi jua analipa bei gani. Unajua kila mtu ana malipo yake. Kuna malipo ya cheki na malipo ya kukunjua mkono. Ukikunjua mkono hivi umeisha. Yaani wewe jua kwamba hapo unapata hela nauli na nyingine ya kula ubwabwa.
Kitu ambacho nakikubali kwako my dear brother, una experience sana ya maisha. Kwamba kuna kupewa cheki na kukunjiwa.
Kunjua hivi.
Wewe hela iweke hata kwenye bahasha jamani. Unajua watu wewe hela kwenye bahasha. Sawa cheki hamna, hata kwenye bahasha.
Hiyo ndo mbaya. Yaani hela unakiwa hivi.
Yaani kuna ile ogopa ile sasa tutawasiliana basi.
Tuwasiliana. Na mtu akikupa hivyo ujue yaani kodi ya hiyo hela unayopewa hivyo hutakiwi kuifungua hapo. Unaifungua kwenye daladala. Unakunjua unakuta na 1500 hivyo, 500 imekunjwa katikati ya ile buku.
Mbona jamaa amenishukuliaje huyu? Hii kazi 20,000.
Alafu umepewa nauli ya kurudi kwako kama ndo unakaa Buza. Yaani sasa anapigia hesabu, wewe unakaa Vingunguti. Anakupigia hesabu pale ulipo na kwenda Vingunguti shilingi ngapi? Anakuhurumia labda ukishuka pale uchukue na boda 2000 na kutosha, umeisha.
Umeisha. Umekwisha. Au mwingine kabla hajakupa hela anakuita pembeni. So far kishaanza so far umeisha hiyo. Yaani hapo hela hakuna.
Yeah, sure.
So far tumefanya uzuri kwamba tumejitangaza. Yaani kishaanza tumejitangaza tu kwamba eti tunatumia kigezo cha kujibrand ndio utalipwa.
Yeah.
Hela hapo ni ndogo.
Yeah, sure.
Amini. Sasa kwa dada yetu Zuwena sisi tunamuombea kwa sababu hakuna binadamu mzuri ambaye atamwombea mwenzie apate shida afa akafurahia. Sisi hatufurahii shida zake, tunamwombea kwa Mungu afanikiwe na shida zake azishinde.
Yeah, kweli.
Lakini kitendo cha kumfuata mtu ambaye amekusaidia kwa kitu kikubwa sana, yani jina lako tu sasa hivi, kwanza jina lake sio Zuwena, tukumbuke.
Yeah. Sio Zuwena.
Sio Zuwena. Lakini kaamua kujiita Zuwena Platnumz kwa sababu tayari ile baraka ya Diamond yuko nayo. Kajichora tattoo kubwa ya Diamond kwenye mkono wake.
Kwa sivyo hivyo nepa Diamond?
Diamond kana mashavu. Tattoo zenu choreni kwa watu ambao wana uweledi.
Yaani kupitia hicho kitu napitia posti nini, napitia comment kwenye hii posti basi tu. Yeah, comment ziko nyingi.
Zinasemaje?
Ah, kaka. Eti watu wanasema eti Zuwena na mashavu kwa nini anaomba msaada?
Zinasemaje comment? Mtu mwenye mashavu hataki kuomba msaada.
Ila binadamu bwana. Kwa mfano mimi hapa na blaza. Sasa hivi tunajitokeza kwenda kuomba msaada hata kwa Konde. Kwa sisi tuna maisha mazuri.
Kwa sababu tuna mashavu.
Hapana, muonekano tu wa mtu. Unajua kuna ile watu wengine wanaridhika. Unajua sio kila unene ni unene wa pesa eh. Wengine wanaridhika tu. Kama sisi hapa umepiga zako viazi na makanyagio fresh na unazidi kunenepa.
Ngana. Yani makanyagio fresh na maisha yanakwenda.
Lakini unakuta mtu ambaye kila siku anaenda kula kisinia labda kilichosheheni lakini hanenepi. Kwa hivyo bwana, hii comment bwana, hebu waja muachage bwana. Lakini kuna mtu mwingine anasema hivi, kama Diamond mara ya kwanza alimsaidia, sidhani kama atamsaidia mara ya pili.
Kuridhika tu.
Kikawaida ni ngumu sana binadamu kusaidiana mara mbili yani. Kwa sababu mtu anakuangalia mara ya kwanza msaada uliutumiaje.
Uliutumiaje? Na kweli iko hivyo yani.
Hiyo ndo shida.
Yani hapo Diamond mwenyewe ataangalia. Diamond ana watu wengi wa kuwasaidia unajua. Yeye mwenyewe ana mambo yake. Sometimes ya ndo yale mtu unaonekana ukija daa una maisha mazuri.
Ya kweli.
Wanahisi ukienda chooni kuna hela, unaziona 10,000 10,000. Ukila sehemu una, yani ukila wanalipo. Yani daa ni maisha magumu.
Yeah.
Au wengine wanaamini mtu anaenda Ulaya na maisha mazuri. Nyie watu wanapigana huko na maisha ni magumu kweli kweli. Watu wanapambana na maaisi huko. Kama yule mshikaji yule Kijo, unamjua yule jamaa Kijo sijui.
Nampata.
Yule kila movie anasafiri anaenda Ulaya. Sasa hivi yuko Ulaya kweli. Kule Ulaya umeona yupo kwenye masnow nini, kuna siku nimeona anapost video anasema hivi mnatuchukuliaje tunakaa huku Ulaya? Mtu kakaa tu mwanae, yani mtu kajenga ana maisha yake na watoto zake wawili. Mmoja mdogo. Tena unakuta mtu ana miaka labda 55, unatafuta katoto tena kanakuja, alafu ngoja mdogo wangu we, sasa huyu mwanao huyu unajua mtafanya mchakato asome. Sasa asome wewe umemzalia nini?
Yeah, sure.
Wewe fight umsomeshe mwanao, wewe umemzalia nini? Kama uwezi acha. Naforce kuzaa hela una.
Wewe ulikuwepo. Kwa hivyo sisi wana gossip tuseme kwamba Simba mtazame Zuwena kwa mara nyingine.
Kama sometimes shida hizi bwana, huwezi jua mtu anaweza akapitia shida kweli kweli sana.
Na ukiona mtu kaja kukuomba msaada jua yani ameparangana anavyoweza. Lakini sasa uwezo wake umeishia hapo.
Kama inawezekana ampatie msaada huku akimtaja.
Au ampe kazi nyingine.
Au amsaini tu Wasafi.
Au amsaini tu au tu au pia awe video vixen wake.
Yes, anaimba singeli. Alafu kwa nini yule mbona kamrudia mara mbili?
Basi yule.
Rara basi amrudie Zuwena.
Na Zuwena amrudie, atafute tu wimbo ambao unaendana na yeye kama alivyofanya kwenye ile Zuwena, amrudie.
Amrudie. Ili mambo yaende.
Unajua kuna wakati pia unaambiwa ukiona mtu kaja kukuomba shida, sawa, usimpe mkate, mpe njia ya kupata ule mkate.
Yeah.
Ni sawa na mtu kaja kukuomba samaki nyumbani kwako, kamfundishe kuvua samaki. Ndivyo ilivyo. Diamond tena akimpa tena kazi nyingine Zuwena, itampa tena Connection za kupata pesa zaidi kuliko tu ampe pesa ikatumike iishe. Umeona mimi nilivyo na akili?
Yeah.
Ya, kwa hiyo akimpa kazi nyingine huenda akapata balozi nyingine nyingi ambazo zitamsaidia kupata pesa ama connection nyingine za kazi kama ilivyofanya kwa Zuwena.
Kabisa kabisa.
Zuwena huo sio mwili wake, na hapo bado hajanenepa.
Hapo bado.
Yaani ana mwili. Yule ana mwili.
Mfano ana mwanya.
Sasa mimi napenda ngozi yake, ana ngozi nzuri.
Ndio kuna ile mtu anakaa anaongea faka.
Awe. Eh?
Unajua hapo kuna vitu vingine.
Hapo tumeliwa. Hapo tumeliwa kichwa.
Tumeliwa kichwa hapo. Yaani ndani ya ngozi nzuri.
Zuwena ana ngozi nzuri, mashallah. Nimesha kumuona live.
Acha bwana Sam.
Na ile bleach kama ya Pacome.
Bwana. Bwana, hii hapa ni Gossip Table bwana.
Ni utani tu. Yep.
Sami anasema Zuwena na ngozi nzuri.
Sana ana glow, yaani ngozi yake ina glow.
Ana glow. Sometimes uje sometimes atumie.
Na hatumii mkorogo yule. Weupe wake wa asili ule.
Sema jua tunao ni kali.
Jua nalo kali, jua la daa bwana. Hata kama ngozi yako ni weupe wako unakuwa ni wa asili, inakutengenezea wekundu fulani unakaa hivi unajichubua.
Unaweza mwenyewe ukawa unapaka mafuta ya nazi mwenyewe, shangaa tunababuka.
Na sio kila mwenye ndizi choma kwenye vidole anajichubua.
Unakuwa mweupe.
Hamna.
Inatokea tu ndio.
Inatokea tu saa zingine nazo shughuli za mjini, jua kali. Tukiacha unafiki tutaiona pepo.
Utaiona pepo. Na watu tutakutana nao mbinguni huko unashangaa wewe umefika huku, umefikaje?
Na wewe nawe.
Wana nafasi katika maoni ya unakuja na story inayomhusu Zuwena.
Yep.
Zuwena Platnumz, msanii wa kuimba, mwigizaji, video vixen, brand influencer, vyote hivyo.
Ana vitu vingi.
Yeah, anavifanya. So una nafasi kuandika maoni yako hapo. Hii ni Gossip Table. Leo tumekuja kitofauti kidogo, lakini pokeeni tu.
Ya hivyo hivyo.
Whatever, whatever. Sawa, sisi tuna sign out ndugu yangu.
Hapa kazi tu. Eh?
Tuna sign out.
Sisi? Tuondoke tu.
Basi bye bye.